Mtoro TV.
Anamwambia watangazie watu kuja kuzuru nyumba yangu, na ukifanya tangazo hilo watu watakujia kutoka pande mbalimbali za dunia kwa hali yoyote ya kujikusuru na kujipanga na kujikaza ili wafike hapo. Ndo gharama zenyewe hizo. Kwa hiyo ya kwanza umuhimu wa au utukufu wa nchi ile ya Saudia, hasa mji wa Makka, ni kuwa ndio sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amehitari, amechagua, na hili sio jambo la kubahatisha. Alikuwa anaweza Al-Kaaba Mwenyezi Mungu akaiweka Tandale tu hapa kwetu, lakini kaitizama Tandale na umuhimu wa Al-Kaaba, sasa haiwezi kwenda, au akaipeleka Kisiju, lakini itakaa hapa, na hatuna khiari, lazima tuifate kule. Hapa niweke dondoo kidogo. Wenyewe wa Saudia kwa hilo basi wanajifaharisha, na wakati mwingine wanatoka nje ya mipaka. Yashai kunitokea kituko wakati mmoja mimi, na hayo yanatokea mara kwa mara. Nilipata matatizo, nikahitaji mmoja katika wenyeji wa kule wanisaidie. Yeye akaniuliza, sasa umefuata nini huku? Umefuata? Yaani kana kwamba upumbavu, kwani lazima uje huku? Kwa hiyo mnaweza mkakutana na vitu kama hivyo. Nikamwambia mimi nakuja huku kwa ajili ya, tena nimemwambia shukuru umeniona mimi kwa ajili ya hii Al-Kaaba. Lakini ingekuwa sio Al-Kaaba, iko kwetu Zaire huko, tusingeonana mimi na wewe. Mwenyezi Mungu amekusaidia kaiweka Al-Kaaba huku ili mimi na wewe tupate kuonana, kwa niwe mgeni wako. Kwa hiyo nisaidie ukitaka, utaki wazi. Vitu kama hivyo vipo, bora tuvitaje mapema. Kwa nini? Kwa sababu ya hii ikhtiyarullah libinai baiti. Lakini utukufu mwingine andika katika utukufu wa nchi au mji wa Makka ambao Mwenyezi Mungu ameupanga, amechagua pale iwe ndio sehemu ya kuzaliwa binadamu wake bora kuliko wote, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azaliwa pale, sawa sawa. Alikuwa anaweza kuja kuzaliwa Tandale, lakini hata Mwenyezi Mungu sema huyu azaliwe Makka huko. Lakini sio hivyo tu, ndiyo sehemu ambayo haina wasiwasi kabisa katika wanavyosema wanachuoni, sehemu aliyokutana baba yetu Adam alayhi salam na mama yetu Hawa kwa mara ya kwanza hapa duniani, kwa sababu wanachuoni wanatofautiana ilivyokuja amri ya kushuka Adam alayhi salam na mkewe mama Hawa, kila mmoja alishukia kwake. Wanachuoni wanatofautiana, wengine wanasema mmoja alishukia India, mwingine akashukia sijui wapi. Huko kuna maneno mengi, lakini maneno ambayo wote wanakubaliana ni kwamba baada ya kushushwa kila mmoja sehemu yake, hawa wote walikutana katika sehemu inaitwa Arafa. Walikutana pale baada ya kupita miaka 40 tangu wamekuja ardhini, ilivyokuja kulna habitu minha jami'an fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Walivyoteremshwa huku, kila mmoja alishukwa kwake na walikaa miaka 40, mume anamtafuta mkewe na mke akimtafuta mumewe. Hebu chukua hali ilikuwaje ndani ya miaka 40, walikuwaje, wanakula nini, sijui ilikuwaje. Hiyo we fikiria tu, tena mtu na mkewe, na wakati huo dunia haina nyumba, haina chochote, walihangaika. Baada ya miaka 40 walikutana Makka katika sehemu inaitwa Arafa, na inshallah Mungu atajalia mtafika pale Arafa, sehemu hasa waliokutana na wakaanzisha maisha. Kuna sehemu, kuna kijabali kidogo kinaitwa Jabalu Rahma, Jabalu Rahma lipo hapo. Sijui viongozi wanaweza kawa wakawapa nafasi mkaenda mkaliona, na kama itawezekana kupanda mnapanda, tusemeni inshallah. Hapo ndipo walipokutana Adam na mama yetu Hawa kwa mara ya kwanza, na wakaanzisha maisha hapo. Binadamu huwa wana kawaida ya kusema kwetu wapi. Mfano mimi ukiniuliza kwenu wapi, nitakwambia kwetu Kisiju. Sheikh Ali hapa kwao atasema Andeni, baba yangu atasema Kigoma. Lakini kuna watu naona wana sura za Bagamoyo, kuna watu wana sura za Kondoa na waona hapa.
Basi kwetu sote ni Makka, kwa sababu pale ndipo ilipoanza kutungwa mimba za binadamu wale wa mwanzo katika watoto wa Adam na Hawa alayhi salam. Watoto wao waliwazalia pale Arafa. Kwa hiyo pale ndio zikaanza nasli na koo. Kwa hiyo mmoja katika matukufu ya nchi ya Makka ni hiyo eneo linaitwa Arafa, na linaitwa Arafa kwa sababu ndio sehemu ambayo kwamba watu wameanza kujuana pale, au sehemu inaitwa Arafa kwa sababu ndipo tutakapokuja kujuana. Wengine wanasema tutakusanywa pale, au Arafa wanasema ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiwanja ambacho baada ya kuumba roho zote kabla ya kuzitia katika mgongo wa Nabii Allah Adam alayhi salam alizikusanya pale. Siku inaitwa Yaumul Ahdi wal Mithaq, ile siku alivyoziumba Mwenyezi Mungu roho zote, kisha akaziuliza alastu birabbikum, mimi sio Mola wenu? Roho zote tukajibu kwa pamoja, bala, haiwezekani bwana, wewe ndio Mola wetu. Inasemekana ilikuwa katika kiwanja cha Arafa. Kwa pale tulijuana, na pale ndio tukaanza kuzaana, na pale dunia ikaanza kuenea. Kwa hiyo mnakwenda katika sehemu kama hiyo. Haya, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo sehemu alokitari nchi mnayokwenda au mji uliokwenda, alio sehemu hasa aliyotawazwa na kubaathiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sehemu ambayo ndiyo alipotawazwa kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mabathu, hakutaka kumpa utume sehemu nyingine. Kuna sehemu inaitwa upande huo huo wa Mi'lat, kuna jabali linaitwa Jabalun Nur, ndipo iliposhuka Qur'ani kwa mara ya kwanza, sehemu alikuwa anakwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam punde kidogo kabla ya kupewa utume, ikawa akienda kukaa huko akitafakari juu ya nani Mwenyezi Mungu. Maana yeye hakuwahi kuabudu yale masanamu yaliokuwa yamewekwa katika Al-Kaaba kabla ya kutakaswa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa huko. Kwa hiyo sehemu ya Mi'lat kuna Jabal Nur lipo, ni jabal la ajabu. Inshallah Mungu atajalia viongozi watawapeleka, mtaenda kuliona. Linapatikana pale iliposhuka Qur'ani kwa mara ya kwanza, ile Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lakini Mungu pia ameifanya Makka ndiyo kiwanja cha ibada ya hija. Ibada ya hija ameipanga pale sehemu maalumu zinazojulikana kama hiyo Arafa, Mina, Muzdalifa na Mataf, sehemu ya tawaf ambayo ndani yake kuna sa'i na vitu vingine vyote hivyo, inshallah mtaenda kule kuonyeshwa kule. Lakini yako maeneo, kwa sababu hija ni ibada inayohitaji vitu viwili muhimu. Inahitaji muda na inahitaji sehemu maalum. Haji tofauti na ibada nyinginezo. Ima ibada nyingi zitahitaji muda tu. Swala inataka muhimu wakati tu. Ukifika wakati wa kuswala, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Unapotaka kuswali swali popote tu, lakini muhimu usiswali wakati wowote, uswali wakati uliopangwa. Adhuhuri kwa wakati wake, alasiri kwa wakati wake, magharibi kwa wakati wake, isha na alfajiri kwa wakati wao. Lakini utaswali wapi? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma mru'un adrakatuhu salati fi ayi makanin falyusalli. Mtu ikimkuta swala pahala popote aswali tu, ili mradi wakati wa swala umefaje? Umefika. Waislamu hakuna kujifunga lazima tuswali sehemu maalum. Ni vizuri tu kuswali msikitini ili kwa kupata jamaa, lakini kama msikiti uko mbali, ukiufata muda utatoka, unaambiwa hapo ulipo swali hapo hapo, juu ya gari swali, juu ya ngamia swali, jahazini swali, nyumbani kwako swali, na wakati wote popote tu.
Hii ni Mtoro TV.